Kipindi cha harakati nyingi wakati wa kwenda na kurudi kazini ni mojawapo ya changamoto kubwa kwa wakazi wa Kinshasa. Kila siku abiria na waendesha magari wanajikuta katika mhangaiko mkubwa wakati wa kwenda kazini na kurudi nyumbani kutokana na ukosefu wa huduma za kutosha na kuaminika za usafiri. Wakongo wengi wanatumia mabasi madogo kama njia mashuhuri ya usafiri, lakini hayana sifa nzuri kutokana na kwamba madereva huendesha kwa kasi bila kujali sheria za barabarani na hasa kubeba na kushusha wateja popote pale njiani pasipo na vituo halali. Abiria husimama kwenye mlolongo kwa masaa mengi wakisubiri mabasi. Boyafi Lusingi ni kondakta wa basi.
Unaona watu wanataabika kwa sababu ya usafiri. Hakuna mabasi ya kutosha kwa jiji kubwa kama Kinshasa. Tunahitaji msaada wa serikali katika nyanja za usafiri. Wanahitaji kutuma mabasi zaidi ili kuepusha matatizo, ili kuwa na basi kila dakika 2 kwa njia zote.
Licha ya utajiri wake wa madini, miongo ya udikteta na vita vya wenyewe kwa wenyewe kumepelekea miundo mbinu ya usafiri huko DRC kuwa katika hali mbaya. Waziri wa habari wa DRC Lambert Mende anasema serikali inajaribu kubadili hali hiyo.
Transport est réellement un des défis majeurs auxquels notre gouvernement se trouve confronté.
Usafiri ni mojawapo ya vipingamizi vikuu ambavyo serikali yetu inakabiliwa nayo.
Nous sommes passés.
Tulianza tukiwa na mji mdogo wa watu 350,000 hapo miaka ya 60 na sasa kuwa jiji lenye watu zaidi ya milioni 10.
Shirika la reli linalomilikiwa na serikali ya China ilitia saini mkataba wa dola bilioni 9 ili kujenga maelfu ya kilomita ya njia za reli na barabara, lakini hamna chochote cha kuthibitisha hilo huko nchini DRC kwa wakati huu. Mikataba mingi kama hiyo kwani imetiwa saini mnamo miaka iliyopita, lakini hakuna kilichofanyika. Martin Lukusa, mkuu wa mradi wa usafiri kati ya miji na vitongoji vyake huko Kinshasa, anasema
Un problème qui est un problème de volonté politique, moi j'ai toujours dit. Parce que quand la volonté politique est là, les choses peuvent vraiment se faire.
Tatizo la kweli ni kuwa hamna tashwishi ya kisiasa.
Je vais vous donner un exemple.
Daima nimekuwa nikisema kuwa kukiwepo nia ya kisiasa, basi mambo yanaweza kutengemaa.
Le boulevard du 30 juin a été décidé pas sur un budget, mais sur la volonté politique d'un matin.
Nitakupa mfano.
Un matin, un homme s'est réveillé, il a dit, je veux que le boulevard du 30 juin soit fait.
Barabara ya Boulevard Juni 30, barabara hii ilijengwa kutokana na dhamira ya kisiasa, ambapo siku moja mwanamume mmoja alipoamka, yaani Rais Kabila, na akasema aliitaka barabara hiyo kujengwa, nayo ikajengwa.
Il a été fait. Si la même volonté peut venir au chemin de fer, la même volonté peut aller sur les voies fluviales. Je vous assure, seulement un problème d'argent.
Ikiwa kutakuwepo na tashwishi kama hiyo inapokuja kwa mfano wa reli na usafiri wa baharini, basi nakwambia tatizo sio fedha tu.
usafiri wa majini kote nchini Kongo ni tatizo jingine. Maboti yako katika hali mbaya, yanaendeshwa vibaya, yanajazwa watu, na hilo linapelekea watu wengi kufa maji kila mwaka. Mkumbi Mupeka ni mkuu wa usafiri wa majini.
Le fleuve est jonché de pseudo-capitaines, de pseudo-mécaniciens.
Mito imejaa manahodha na mafundi wa maboti wasio na uzoefu.
C'est ainsi que je peux dire qu'il y a beaucoup de cas d'accidents.
Hii ndiyo maana kuna ajali nyingi, kwa sababu manahodha wengi na mafundi wa maboti hawana ujuzi wa kazi.
La plupart ne sont pas des hommes de métier.
Lakini wasafiri wengi wanapuuzi takwimu. Mfanyabiashara Francine Tambu anasema yeye anategemea usafiri wa majini.
La, hatuna wasiwasi na tatizo hili. Ikiwa boti iko katika hali mbaya, basi tutakuwa na hofu kuipanda boti hiyo, lakini la sivyo, ikiwa boti imo katika hali nzuri, basi hatuogopi kuipanda.
Hapo mwezi Mei mwaka huu, China na Benki Kuu ya Dunia zilizindua mpango unaogharimu dola milioni 600 na Kongo kukarabati takriban kilomita 700 za njia za reli katika mikoa ya kusini na kati, katika kitovu cha sekta ya uchimbaji shaba huko Kongo. Serikali ya Kongo inasema hadi sasa imetumia zaidi ya dola milioni 500 katika miradi 8 ya usafiri na inahitaji dola milioni 400 zaidi kabla ya mwisho wa mwaka huu.